Shehe, kuna wale mashehe wa Uamsho ambao walikamatwa Zanzibar na ambao takriban walidumu nafikiri ndani kwa miaka kama 8 hivi, na imefika wakati awamu ya 6 wamekuja kuachiwa. Walikamatwa awamu ya 4, awamu ya 5 ikapita ya miaka 5, lakini awamu hii Rais Samia Suluhu Hassan amekuja kuwaachia. Labda kabla hatujagusa kwa nini kitu baada ya kuachiwa, kuna ugumu gani ambao ulifanyika hapa kati na ikashindikana kuachiwa mapema kwa tuhuma hizo za ugaidi na mpaka wamekuja kuachiwa leo?
Ya, unajua hili swala la kukamatwa Waislamu ni tatizo kubwa na ni tatizo ambalo linarudisha maendeleo nyuma, na pengine watu wengi hawajui, lakini kimsingi hii ni uchochezi, ni uchochezi ambao unaligawa taifa na ni uchochezi ambao unatoka nje ya nchi. Hii kukamatwa mashehe imetokana na kuwepo kwa sheria ambayo ni sheria inaitwa sheria ya ugaidi. Na sheria hii ilipoletwa mwaka 2002 mara ya kwanza hapa nchini Tanzania, ule mswada wake, watu wote waliangalia kwamba mswada huu ni wa sheria ya Marekani. Marekani wana sheria kama ile ambayo kwa kiasi kikubwa ni sheria inalenga kupambana na Waislamu duniani. Marekani wao wanawatazama Waislamu kwa sababu ni wapinzani wa zile sera zao, zile sera za nje za Marekani. Kwa hivyo katika mbinu zao za mapambano wana brand Waislamu kwamba ni magaidi. Kwa hivyo wametunga sheria ambayo ni sheria ya kinyama sana. Sasa wanachojitahidi wao mataifa ya magharibi ni kuhakikisha kwamba wanapeleka miswada kwa namna moja au nyingine katika baadhi ya mataifa ili yale mataifa ya uchukue mswada ya ujadili na baadaye upitishe sheria. Kwa maana kwamba wanapanua ile nguvu yao ya kupambana na hii jamii ambayo ni ya Kiislamu au wale wapinzani wa sera zao zile za mambo ya nje. Sasa ilipoletwa hapa mara kwanza ilipingwa na makundi, karibu makundi yote makubwa ya kijamii yalipinga ule mswada wa sheria ya ugaidi hapa Tanzania. Wanasheria walipinga, hata ulipopelekwa bungeni wabunge walipinga. Tena wabunge walipinga wote, yani wabunge Waislamu na Wakristo. Na walikuwa wanatoa ufafanuzi mkubwa sana kwamba sheria hii itatugawa Tanzania, sheria hii inalenga dini moja, na sheria hii yani italeta unyama mkubwa sana. Yani kwa jinsi ilivyokaa ni kwamba itashusha thamani ya maisha ya mtu na uhuru pia. Lakini walikwenda mbali zaidi, wakaeleza jinsi ambavyo ile sheria itawezesha hata yale mataifa nje kuingilia mambo ya ndani ya serikali zetu hizi endapo ile sheria itapita. Na kwa sababu hoja zao zilikuwa za msingi, kwa sababu katika ile sheria haikuja na jambo jipya. Yani unaposikia kwamba hii wanasema kwamba jambo hili ni ugaidi, ni ugaidi. Zile tuhuma za ugaidi ni zile zile ambazo zipo hapa nchini, na tayari kuna sheria zingine ambazo zinashughulikia hizo tuhuma, na haijasemwa kwamba zile sheria zinazoshughulikia zile tuhuma ambazo zimekuja na sheria ya ugaidi kwamba zile sheria ni dhaifu, kwamba sasa zinatakiwa labda zibadilishwe. Yani kulikuwa hakuna hoja hiyo. Kwa hivyo walijenga hoja za msingi sana wale wabunge na makundi mbalimbali ambayo ni ya kijamii, na wakaipinga sana sheria. Lakini ilipopelekwa bungeni ilitokea nguvu ambayo iliwalazimisha wabunge kupitisha ile mswada sheria na ukawa sheria. Na baada ya kupita ile sheria, waandishi wa habari walikuwa na kumuuliza msemaji wa serikali bungeni wakati ule alikuwa ni waziri mkuu Mheshimiwa Mzee Malecela, kwa nini sheria hii imepingwa sana na watu, wamesema wazi, wameonyesha madhara yake na kadhalika, lakini imepitishwa? Sasa majibu aliyotoa Mheshimiwa Malecela, alitoa majibu kana kwamba huna namna ya kuishi na wakubwa duniani zaidi ya kukubaliana na yale matakwa yao. Yani yale majibu yalidhihirisha kwamba yani wanatekeleza matakwa ya wakubwa wa dunia kwenye ile sheria. Kwa hivyo sheria ilipita. Sasa hayo yanajiri sasa hivi ni yale ambayo walisema wabunge walitahadharisha. Vile vile sababu moja katika upi wa ile sheria ni kwamba inaondoa haki zote zile ambazo ni za mtuhumiwa anapokuwa mikononi mwa vyombo vya dola. Kuna haki mbalimbali zimezingatiwa kwa mujibu wa hizi sheria zilizopo. Sasa ile sheria ya ugaidi inaondoa zile haki zote, na yule ambaye ana chombo cha dola ambacho kinachomtuhumu mtu kinapewa mamlaka makubwa sana, kiasi kwamba kuna kifungu cha sheria kinachoonyesha kwamba katika kufanya yale mahojiano wao wanatumia kuwabana watu, kuwatesa. Ikitokea kwamba watamuua mtu, basi sheria inasema kwamba yule aliyeua hatoshtakiwa.
Kwa kosa la mauaji, au kama atakuwa ameharibu mali, labda amekwenda ofisini pale au nyumbani kwa mtu akafanya uharibifu wote, pia hatoshtakiwa kwa makosa ya madai. Kwa hiyo ni sheria ambayo imeondoa yale mambo ya kibinadamu, yale mambo ya kiutu, yote haki za msingi mbalimbali zimeondolewa, zimewekwa pembeni. Alafu mamlaka makubwa sana anapewa yule ambaye ni msimamizi wa ile sheria, ikiwa ni pamoja na kama swala hili la uhai wa mtu ambalo ukienda kwa mujibu wa sheria zilizopo limepewa uzito mkubwa sana. Ukienda pale mahakamani ukiangalia mashauri yale ya tuhuma za mtu aliyeua, yani namna ambavyo shauri linavyokuwa zito, kuna umakini mkubwa sana kwa majaji na pengine kwa muda, katika muda mrefu kidogo anachukua kuliangalia ile jambo. Lakini huku kwa sheria ya ugaidi amepewa askari tu, anaweza askari akaamua juu ya uhai wa mtu na ikawa biashara imekwisha. Kwa hiyo sheria ambayo yani lazima ipingwe kwa namna moja nyingine, lakini imepitishwa kwa sheria. Kwa hivyo niseme haya yalikuwa ni matokeo ya ile sheria. Sasa hii sheria inaingia katika, nakuja sasa katika muktadha za wakati ule ilitekelezwa,
Labda kabla hujasonga mbele zaidi kuzungumzia hiyo, kwa maelezo haya ambayo umeyatoa hapa awali, ni kwamba inaonyesha kuna nguvu kubwa ambayo wewe unaamini imeshinikiza sheria hii kutoka kwenye mataifa ya huko nje. Unadhani nguvu hiyo hiyo imeenda pia imeshinikiza kwenye maamuzi juu ya sheria hii ndani ya mahakama zetu za Tanzania kwenye namna ya kuweza kumtreat mtu aliyekamatwa ama aliyeshutumiwa na masuala ya ugaidi?
kwa sababu ile sheria yenyewe inapunguza nguvu kubwa sana ya mahakama. Yaani ile sheria yenyewe maana inaipunguzia nguvu ya mahakama, na ukizingatia na ule udhaifu uliokuwepo kwenye sheria. Kwa mfano shauri likipelekwa mahakamani haliwezi kuzungumzwa, pamoja kwamba mahakama imepokea, haiwezi kuzungumzwa mpaka pale ambapo upande wa mwendesha mashtaka, nani, mkurugenzi wa mashtaka atakaposema kwamba sasa nimekamilisha ushahidi. Kwa hiyo anaweza kaishi na hicho kipengele cha kukamilisha ushahidi hata miaka 10. Sasa ilipokuja sheria alafu ikakuta udhaifu kama huu, kwa hivyo matokeo yake imezidi kufanya mahakama imekuwa dhaifu zaidi, maana yake. Kwa sababu shauri kama limefika mbele ya hakimu, maana yake limetoka kule upande wa jamhuri limekuja upande wa mahakama. Mfumo wetu wa sheria ulikuwa sio kwa likishakuja hapa mbele ya mahakama, hii mahakama ndio inakuwa sasa yenye maamuzi na ile shauri kwamba lianze lini, limalizike lini. Lakini unaona shauri limeletwa mahakamani, lakini bado kwa upande wa jamhuri wana influence tena kwenye kule mahakama kwamba hakimu anafungwa mkono, hawezi kuzungumza shauri mpaka wale kule ndio waseme lizungumzwe. Sasa ni udhaifu mkubwa sana wa sheria. Kwa hivyo ilipokuja ile sheria ugaidi ikakuta na tayari kuna udhaifu wa sheria, ikawa sasa ni kweli imezidi kudhoofisha mahakama kwa namna moja au nyingine. Na nafikiri ndio maana wenzetu wengi wanapiga kelele kuangalia uwezekano wa kuangalia mifumo yetu ya sheria ili tuweze kwenda na sheria kwa ile experience ya jinsi maamuzi na mambo yalivyokwenda, tunaweza tukaboresha tukaenda kwenye namna ambayo ni bora zaidi, tukatokana na ile hali ambayo ni ya ukame. Kwa hivyo naweza kusema kwamba imekuwa na influence kwa namna kama hiyo. Na kwa ile nyingine ni kwamba nachoweza kusema ni kwamba yani hapa katika kwenye awamu ya nne, awamu ya nne na awamu ya tano, hii jambo liliendelea kutekelezwa. Mabadiliko ambayo tunaweza kuyaona kwamba ndio kwa hii nukta kwamba wameachiwa, nafikiri mabadiliko yanatokana na busara. Kwa sababu iko hivi kwamba katika mfumo wetu wa sheria mwaka katika awamu ya tatu ambayo ni awamu ya Mheshimiwa Benjamin Mkapa, alifikiri kitu kikubwa sana. Alifikiri juu ya swala la kupitia mfumo wa sheria kuangalia baada ya kuona mambo mbalimbali. Kwa hiyo aliunda tume ya Jaji Kisanga, Jaji Kisanga au Jaji Nyalali, nafikiri Kisanga, ili ifanye uchunguzi katika mfumo wa sheria, na ilifanya uchunguzi na ikakamilisha na ikampelekea taarifa. Ilikabidhi sheria nyingi sana ambazo ni sheria za ukandamizaji ambazo zipo katika mfumo wa sheria, na ikapendekezwa, tume ikapendekeza kwamba sheria ziondolewe kwa sababu zinaleta madhara makubwa. Lakini kwa sababu ambazo nafikiri hatujui ni kwa nini, lakini hazikuondolewa zile sheria. Kwa hivyo kikubwa zaidi ni kwamba inatuthibitishia kwamba katika mfumo wetu wa sheria kuna sheria nyingi za ukandamizaji. Sasa hizi sheria zinaweza kuwepo pale, na kwa sababu hazijafutwa zinakuwa ni sheria kweli. Sasa kwa kawaida hapa inatakiwa ile busara sasa ya wale watendaji. Yaani wewe kama ni mtendaji, ile busara yako ndio inaweza ikaleta maslahi, kwa sababu ile sheria hazilindi maslahi ya watu, zinaleta madhara, maana sasa ukandamizaji. Kwa hivyo inaweza ikawepo na mtu akashtakiwa kwa mujibu wa ile sheria ambayo ni ukandamizaji. Sasa wewe ambaye ni mtendaji, ile busara yako Ndio inaweza ikaleta ikamfanya mtu apate haki, sio ile sheria, kwa sababu ile sheria itabaki kuwa vile vile sheria ya ukandamizaji. Kwa hivyo nataka hili lieleweke. Sasa kwenye awamu ya sita nadhani kule busara imetumika pamoja na kuwepo sheria, sababu ule yale maisha jinsi yanavyokwenda, matukio ndio yanatupaswa sisi tuamue kulingana na yale matukio yanavyokwenda. Kwa mfano, mtu amekamatwa, watu wa usalama wamemkamata mtu, wamemfikisha mahakamani, huyu ni mtuhumiwa, wanaambiwa leta ushahidi, hawaleti. Sasa kwa nini msione kwamba hii hali halisi ndio ikupeni matokeo kwamba hapa pakoje? Kama mtu umemkamata mtu umempeleka mahakamani, si lazima upeleke ushahidi? Huyu hapa ni mwizi, lazima upeleke ushahidi kile alichoiba, mahala alipoiba, lini, si ndio? Ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Sasa watu wamekamatwa, wamepelekwa mahakamani, mwezi mmoja hakuna ushahidi, wa pili hakuna ushahidi, mwaka hakuna ushahidi, mwaka wa pili hakuna ushahidi, wa tatu, wa nne, wa tano. Hivi tunavyozungumza kuna watu wana miaka 9 gerezani. Yaani hapa manake nyinyi kama ni wasimamizi, watu mko pale, mmesoma, mmekwenda shule, mna akili binadamu, yaani hamjifundishi jambo. Yaani bado unaendelea kumuona yule mtu aliyokamatwa kwamba ni mtuhumiwa. Yaani hii hali halisi manake haikusaidii ukaweza kuona ni kitu gani. Sasa ninachozungumza hapa ni ile busara. Yaani ukirudi kwenye ile nafasi yako kama binadamu, kama mtu uliyekwenda shule, mtu una akili, lazima utafika mahala utaona ule ukweli wenyewe. Kwa hivyo unatumia ile busara ya kawaida ili iweze kukusaidia. Sababu mwenendo huu sasa hauleti mahusiano, hautendi haki. Hii kumkamata mtu ukamweka ndani alafu huna ushahidi na ukaendelea kumweka ndani, haileti mahusiano, haionyeshi kwamba unatenda haki, haileti mahusiano mazuri, wala haibadilishi, yani kwamba ndio inaleta usalama zaidi katika nchi. Isipokuwa inajenga chuki, inaleta matatizo, inaleta athari kubwa. Watu ambao uliokamata ukaweka ndani ni watu wana familia, wana watoto, wanawake, wana ndugu zao. Wengine ni wasomi, ni wataalamu, walikuwa wanafanya kazi. Kwa mfano Sheikh Mselem ni mtu alikuwa mtumishi wa serikali na ni afisa kule kwenye hali ya hewa, kakaa ndani miaka 8 yuko pale. Sheikh Faridi ni shekhe, anatoa huduma za kiroho kwa watu wengi kabisa. Lakini kuna wasomi wengi kabisa katika wale kama watu wamo ndani, wako madaktari mle ndani, kuna wanafunzi walikuwa wanasoma, wengine wanasoma masters, wengine wanasoma nini, mpaka leo tunazungumza wako ndani. Hizi zote ni athari zinatoka na pale. Sasa ukiangalia hiyo sheria haileti maslahi, isipokuwa ni sheria inaharibu kabisa, na haileti faida, haileti chochote kile. Kwa hiyo ile busara yako sasa nataka uyaone yote haya. Kwa hivyo nafikiri kilichotokea kwenye awamu hii ya sita ni kutumia busara, pamoja kwamba zile sheria zipo pale, zipo. Na busara yenyewe ilikuwa ni rahisi tu, ni kumwambia tu yule mkurugenzi wa mashtaka, hebu peleke haya mashauri mambo mawili. Wewe umemkamata mtu umempeleka mahakamani, si ndio? Peleka ushahidi, shauri hili lianze kuzungumzwa. Huna ushahidi, futa kesi. Ndio busara tu. Yaani wala sio kwamba ni ile kwamba mimi labda napenda nampendelea mtu, hapana. Ni kumwambia, ni kutaka tu ile sheria ifuatwe. Yaani busara yenyewe ni ndani ya sheria yenyewe. Kwamba umemkamata mtu umempeleka mahakamani, peleka ushahidi mahakamani. Huna ushahidi, huyu mtu mwache. Na ndicho ambacho kilichofanyika hivi. Na hiki kingeweza kufanywa na serikali ya awamu ya 4, wangeweza kufanya hivyo viongozi walikuwa hapo juu, na serikali ya awamu ya 5 hivyo wangeweza kuziambia zile mamlaka zifuate, zitende haki, zifuate sheria tu. Kwamba ukimpeleka mtu mahakamani, peleka ushahidi. Huna ushahidi, basi una haki ya kupeleka kumtuhumu mtu, sababu utamnyima haki zake mbalimbali. Kwa hiyo niseme kwamba hiyo ni kitu ambacho nimekiona kwamba ni tofauti kidogo na awamu zilizopita.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.